Na mambo amenaambia kipindi tunalazwa naye, akasema kuna wakati fulani waliwahi kupewa vitu kwa wafumo, na vile vitu akawewa pewa kisu kama vile kula kiapo kwa kuweka kwenye moyo. Ni vitu vingi ambavyo mtoto amesema, lakini niseme tu kwamba ni mengi amesema, na baada ya pale nikamwambia hamna mwanangu, sijali, hayo yote hayana nguvu mbele ya damu ya Yesu.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master bwana. Na hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Ya, na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimewasogezea baba yake ya mtumishi Majaliwa bwana. Kwa wale wote ambao hawakuwa wanamfahamu baba yake ya mtumishi Majaliwa, ndio huyu hapa ambaye nimemsogeza leo ndani ya televisheni za Benety Media, na kuna maswali yetu ambayo tunataka mzee atujibu kama kawaida yetu bwana, au vipi? Na behind camera niko na director Zege. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una sub, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media. Jambo jambo papa.
Hey, jambo sana.
Umeshindaje?
Tunamshukuru Yesu Kristo, Mungu ni mwema kwetu. Ndio.
Ya, na labda leo siku yako ya leo imeanzaje kwanza babangu?
Siku ya leo ni neema tunapolala na kuamka, basi ni baraka za Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo siku ya leo ni njema katika familia yangu pamoja na watakatifu wa Mungu.
Ndio.
Asante.
Ya sawa, na singependa kuanza kwenda mbali sana mzee wangu. Ya, leo tumekuja kuwatembelea kidogo kuwaona, na kuna maswali baadhi yetu ambayo tukataka tukuulize utujibu mzee wangu. Ya, tungependa kwanza kuanzia hapa. Tungependa kujua mpaka sasa hivi mzee wangu ana watoto wangapi?
Ya, kwa sasa na watoto 7, na katika miongoni mwa watoto 7 mtumishi Majaliwa ni mtoto wa kwanza miongoni mwa watoto wangu. Ndio.
Mtumishi Majaliwa ni mtoto wa kwanza katika tumbo la mzee.
Ndiyo, ni kweli mtumishi Majaliwa ni mtoto wangu wa kwanza kabisa. Na kwa sasa naweza nikaseme kwamba nimemuita ni mwanangu kwa sababu mbele alikuwa ni mtoto. Kabla hajaokoka alikuwa ni mtoto, lakini kwa sasa anakuwa ni mwana sasa. Ndiyo.
Ya, na kwa nini useme mbele alikuwa ni mtoto lakini sasa hivi ya ni mtoto wako sasa?
Ya, mbele alikuwa ni mtoto. Kwa nini nimuite mtoto mbele? Kwa sababu mbele alikuwa bado mtoto, hajui mapenzi ya baba. Lakini wakati alipokuwa katika mambo ya ulimwengu nilimuona ni mtoto mwa watoto.
Ndiyo.
Lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo, Mungu aliweza kumwokoa kupitia kazi ya msalaba ambayo Yesu amefanya, basi ikaweza kumvuta na kumfanya aweze kufanyika kuwa mwana. Kwa hiyo mwana ni yule anayefanya mapenzi ya baba, lakini mtoto ni yule asiyefanya wala asiyojua mapenzi ya baba.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu namuita ni mwanangu kabisa.
Mwanako.
Ndiyo.
Ya, na tuulizie swali hili hapa mzee wangu, labda kipindi kile ambacho alikuwa anafanya kazi zile pale za ulimwengu wa dhambi. Ya, mzee wake kifupi mpaka umuite ni mwana sasa hivi, kipindi kile alikuwa ni mtoto. Ulikuwa urizii kabisa kile ambacho alikuwa anakifanya?
Ya, kusema ukweli ndiposa nimesema yule alikuwa bado ni mtoto kabla hajaokoka. Na katika maisha ya usanii aliyopitia, kile kitu kwanza mimi baba kilikuwa kinanifurahisha. Lakini jambo la pili, niliweza kutambua kwamba kinachomfanya mwanangu aende kwa mambo ya usanii au ya miziki ya ulimwengu, niliona pia alikuwa bado hajajua yale makusudi au mapenzi ya baba kwetu ni yapi. Sasa kile kitu sikuona kwanza, kama vile sikuona matunda aliyoifanya katika nini? Katika hali ya usanii, ndiposa nilikuwa nikimuita ni mtoto. Lakini katika maisha ya wokovu akatoka kwenye hali ya utoto na kufanyika kwenye hali ya wana. Hapo sasa naanza kuona matunda yake kiroho na kimwili kabisa, maana sina hofu wala shaka kusema hicho.
Ndio.
Ndio.
Ya, na labda ni sababu gani ambazo kipindi yuko kwenye maisha ya usanii, labda ni sababu gani ambazo zilikuwa zapelekea mzee kutokumchukulia au ni tabia zipi ambazo alikuwa anazifanya yeye mwanao ya ambazo hazikuwa zinakupendeza kabisa mzee wangu?
Ndiyo, jambo la kwanza huyu mwanangu huyu mtumishi Majaliwa, kabla angali kwa mambo ya ulimwengu au kiusanii, kitu cha kwanza kilichokuwa kinanihuzunisha maisha yangu ni maisha ya ibada. Naweza kawa asubuhi ibada, jioni ibada, au mchana ibada.
Sasa mimi ninapokuwa kwenye ibada na familia au na wadogo zake wote, yeye alikuwa hajumuiki wala kuonekana. Lakini pia isitoshe, mifumo aliyoyaishia yeye, kila wakati nilipokuwa nikienda chooni kila asubuhi, choo ilikuwa na mazingira au na harufu mbaya kulingana na vile vinywaji na sigara ambayo alikuwa akizitumia. Sasa hicho ilikuwa ni mojawapo kuona maisha ya mwanangu huyo ilikuwa imeharibika kabisa, na hivyo ndo nimeona kabisa upande wake ndipo vilikuwa viendi katika maisha yangu. Lakini kwa sasa acha nimuite mwana kwa sasa.
Ndiyo.
Ndio.
Ya, na kipindi yeye yuko kwenye maisha yake ile ya usanii, labda uliwahi kuchukua muda mfupi kukaa na mwanao chini, mzee wangu, na kumshauri, kumwambia kuwa hii njia ambayo unaipita sasa hivi sio sahihi, njoo kwenye njia ambayo familia sisi sote tumejielekeza?
Ya siku zote mtoto mzazi anapompenda mwana siku zote wanamshauria. Na mwanangu nilimshauria kwa muda mrefu tu, lakini hakuweza kunisikia. Hatimaye ndugu katika Kristo wakanaambia, huu mwanao ni wewe ndio unamfanya aweze kuwa hivi. Kwa hiyo inatakiwa huyo mwanao mfukuze kabisa, umtoe. Mimi nikasema hapana. Pamoja na neno la Mungu linasema wingi wa mashauri huja wokovu. Niliendelea kumshauria, lakini pale ambapo Mungu aliona ni vema aweze kumbadilisha, ndiposa ule muda aliweza kukubali kuweza kupata wokovu. Kwa hiyo ni hicho kama vile upande wa mwanangu mtumishi Majaliwa.
Mtumishi Majaliwa.
Ndiyo.
Ya, na tungependa kufahamu toka utotoni au mpaka kipindi kile amekuwa, labda ni tabia zipi ambazo Mtumishi Majaliwa alikuwa nazo ambazo zilikuwa zinakupendeza toka utotoni, lakini baada ya kufika level fulani kujiingiza kwenye hivyo vitu ukaona tabia zile kabisa mwanao ameziacha kabisa?
Ya, ni kweli tangu utotoni kwanza mwanangu nilipomzaa kulipitikana maishara fulani. Na kila mtoto yani anapozaliwa kwa lugha nyingine kuna kuwepo na vipindi au matokeo yanapojitokeza. Lakini kulingana na jinsi alivyoendelea kukua, mtoto aliweza kushirikiana na watoto wenzake hususan wa miaka 12. Akiwa mahali anapoenda yeye unamuona ndio kiongozi katika msafara. Lakini alipokaribia miaka zaidi ya 16 alijiunga na kundi nyingine. Ghafla nikaanza kuona mtoto ashikiki shikiki. Ghafla nikaanza kuona mziki wake wa kwanza nikaona kwenye TV. Basi nilivyoanza kuona nikasema anakoelekea mtoto anaenda pabaya. Na baada ya pale mtoto kweli awali alikuwa msikivu, lakini baada ya kuingia kwenye miaka 16 kwa kujiingiza kwenye mambo yake ya usanii, basi mtoto hakushikika tena. Mara anapoenda asubuhi anakuja usiku saa 5, saa 4. Sasa kile kitu yalikuwa ndo maisha yake ambayo alikuwa ameshajichagulia yeye. Lakini kwa sasa ni mtiifu kabisa, wala ikifika tu muda wote, ramani zote au program zote za hapa, ni mtiifu katika kila jambo tunapolifanya.
Ndio. Ya, na ningependa kuuliza na swali hili hapa mzee wangu. Ya, moja kati ya vitu ambavyo tunaelewa kuwa baadhi ya watoto wengi ambao walikuwa wanafanya kujikita kwenye mambo ya sanaa au ya usanii walikuwa nakuja, baadhi yao walikuwa kuja kuwaomba wazee wao ruksa ili waingie kule, labda kipindi hicho ambacho bado yupo kwenye ulimwengu ule wa giza, tuzungumzie kuhusiana hivyo, au ulimwengu ule wa pale wa wasanii, aliwahi kuja labda kukaa nawe chini akakuombaga aingie kwenye mambo kama na hayo au vipi?
Siku zote zile ulimwengu ni mifumo. Tunaposema ulimwengu ni mifumo, na mifumo ni kusema kwamba ni matukio mbalimbali ambayo yanafanya ulimwengu uitwe ulimwengu. Na siku zote zile hakuna siku mwanangu aliyekuja na kuniomba ruhusa kwamba mimi nataka niingie kwenye kona ya muziki. Hamna. Lakini ni maamuzi tu, kwa sababu alijiona ameshakuwa mtu mzima, basi ikabidi afanye maamuzi yake na kuingia kwenye muziki. Kwa hiyo hakuna siku alikuja kuniomba kama ushauri kusema kwamba baba nataka ingia kwenye muziki, maana mimi najua muziki ni nini. Muziki ni roho. Sasa na ikiwa muziki ni roho, lazima anapokuwa anaimba ule muziki, na maana anapandikiza roho nyingine ndani ya watu. Na inawezekana ndani ya ule mtu mlikuwepo roho ya Mungu, maana kila mwanadamu ana roho wa Mungu ndani yake. Haijalishi hiyo roho anaweza kazimike ndani yako au usizimike, lakini unapotoa mziki watu wanausikia, ina maana unapandikiza roho chafu ndani ya mioyo ya walio watoto wa Yesu. Sasa ile roho inapomuingia ule mtu inamtawala, inamfanya atoke kwenye mapenzi ya Yesu Kristo na kumuingiza kwenye mapenzi ya shetani. Kwa hiyo kwa mpango mwingine au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba hakuna siku wala alivyokuja kuniambia baba, nahitaji niingie kwenye kitengo cha usanii. Haipo, ni maamuzi alivyoyamulia basi, kwa sababu aliamua akatembea katika hayo mapenzi aliyoyaamua yeye. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, ametenda kwa ajili ya maisha yake.
Ya, ebani hapa ni Benety Media Online kama kawa, na tunazidi kupiga story na mzee wetu bwana, tunazidi kujua mawili matatu kutoka kwa mzee wetu. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia hapa, fanya kama unazungukia hapa, kusubscribe, kulike na comment ili upate vitu vizuri kutokea hapa Benety Media bwana. Behind camera niko na director Zegi, na ningependa tuzungumzie masuala haya hapa mzee wangu ili tujibu kwa ufasaha. Ya, tunaelewa kuwa mwenzetu alikuwa kwenye mambo ya sanaa, ya baada ya vitu fulani kutokea akaachana na mambo ya sanaa, akaamua amrudie Mwokozi wake. Labda baada ya kufanya mambo yote yale pale, kabla hajamtokea kumtokea, lakini alikuwa ashaanza kuona dalili za vitu fulani kumtokea. Labda aliwahi kuja kukaa nawe chini akakwambia, mzee bwana, kipindi niko kule kwenye miziki niliwahi kufanyaga hichi hichi na hichi na hichi, na naona ndio vinapelekea mimi kunifanya hivi. Aliwahi kukaa nawe chini akakuambia kuhusiana na mambo hayo?
Ya, ni kweli niseme tu kwamba kila mmoja ana namna yake ya kuokolewa na Yesu. Kuna wale wanaokolewa katika njia mbalimbali, lakini nitaenda katika njia ya mwanangu ambaye ni mtumishi Majaliwa. Ni kweli mtumishi huyu kuna mambo alivyoniambia alipowahi kulazwa au magonjwa alipoanza kumsumbua katika maisha yake. Yani nilitaabika naye sana mimi kama mzazi. Nilienda naye upande na upande, hususan hospitalini, sio kona nyingine, hapana. Pamoja na imani ya kumtumainia Yesu Kristo, nilijua Yesu hajawahi shindwa. Sasa tulipokuwa tunalazwa na yeye hospitalini yetu ya kambini Nyarugusu, kuna vitu aliniambia, baba, nimeingia kwenye mambo mengi na kwenye maagano. Kuna maagano tumefanya au nimefanya yeye, ambayo yao maagano naona ndo kwa sasa yanaanza kunitafuta. Basi nikamwambia haina shida, pamoja na wokovu au utakatifu nilionao, basi kupitia Bwana atatenda. Kuna mambo ameniambia kipindi tunalazwa naye, akasema kuna wakati fulani waliwahi kupewa vitu kwa wafumo, na vile vitu akawewa pewa kisu kama vile kula kiapo kwa kuweka kwenye moyo. Ni vitu vingi ambavyo mtoto amesema, lakini niseme tu kwamba ni mengi amesema, na baada ya pale nikamwambia hamna mwanangu, usijali, hayo yote hayana nguvu mbele ya damu ya Yesu. Lakini pamoja na maombi Bwana ametenda, pamoja na maombi hatimaye mwanangu mtumishi Majaliwa kwa sasa sina hofu na yeye, sina shaka na yeye, kwa sababu Roho wa Bwana anamuikalia.
Muujiza umeonekana.
Asante.
Mpaka sasa hivi unafurahi sana mzee wangu.
Yaani mpaka sasa ndio sababu namuita mwana. Mbele nilikuwa nikimuita mtoto. Lakini kwa sasa sina hofu wala shaka juu yake.
Ya, na labda kipindi kile anakuambia vitu kama na vile mzee wangu, labda kuna hali yote ile ambayo wewe kujisikia.
Ya, hicho lazima kiwepo kwa sababu yamkini mi baba yake sijawahi kupitia vile. Na wakati alivyokuwa akiniambia, kwanza nilikuwa na mshangao mkubwa na kusema kwamba mwanangu alikuwa ameshaenda mbali mbali kweli, na nikasema ni kweli inawezekana, kwa sababu ulimwengu mna vitu vingine ambayo ikiwa wewe haujui mwingine anajua. Sasa alivyoniambia vile, na inapofikia mtu anapotoa siri zake alizokuwa akizijua yeye, anaanza kuambia mzazi, na maana ujue kwamba kuna neema kubwa ambayo inaanza mfikia, au kuna jambo fulani yule mtoto anatamani Mungu atende kwa ajili ya maisha yake. Sasa alivyosema hivyo, nilimpongeza kwa hekima aliyoitumia kuliko kuficha, akatoa siri. Baada ya siri, basi tukamuita Yesu ajitukuze katika maisha yake, na hakika Yesu alijitukuza. Ni kweli.
Ya, na mfano leo hapa mzee wangu, ya tunamwona tena mtumishi Majaliwa labda anaweka au karibu na wale ambao walikuwa nao kwenye ile kundi moja. Kwako mzee wangu inaweza ikawaje kwa upande wako?
Ya, hapo kunaweza kuwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, mtu akiweka ukaribu na yule mtu aliwahi kuwa naye kwenye kipindi kile cha ujinga, inaweza ikawa ni moja ya yeye kufanya ukaribu kwa ajili ya kumwokoa yule mtu au ile kundi, Au jambo la pili, mtu anaweza akawe na ukaribu na wale watu. Jambo la pili inamaanisha kwamba yule mtu kuwa kwenye ukaribu na wale watu si kwamba anashirikiana nao katika ile nini, yale mambo yao wanayotarajia wao kuyafanya. Hapana. Na maana ni ule ukaribu tu, kwa sababu si kwamba tuwatenge au tuwachukie maadui zetu, bali tunatakiwa tuwe nao kwa ukaribu, kwa mashauri zaidi, ili na wao pia siku moja waweze kuona neema Yesu Kristo iweze kuwazukia.
Ya, na tulifanikiwa kuongea na mtumishi Majaliwa mwenyewe akatuambia kuwa sasa hivi anaomba sana Mwenyezi Mungu amsaidie sehemu yote ile ambayo aliwahi kwenda kufanya show maeneo mbalimbali ya sasa ya DRC. Kama kuna mtu yoyote yule ambaye aliwahi kuguswa na kile ambacho aliongea kwenye interview ile pale, alisema kuwa anataka tena rudi ile sehemu yote ile ambayo alikwenda kupiga show ili aende kutangaza injili ya Bwana. Ya, na tukafanikiwa kupiga mastori na moja kati ya mtu ambaye alikuwa na rafiki yake sana kwenye mambo yale ya kidunia, akatuambia kuwa kuna uwezekano ya yeye kuongozana naye ili waende Kongo kufanya nini? Kwenda kumshindikiza mwenzie ili aende akatangaze injili. Kwako mzee wangu, labda inaweza kukupendeza kumuona tena mtumishi Majaliwa anaongozana na wale ambao alikuwa nao kwenye ulimwengu wa kidunia kwenda kule Kongo kwenda kutangaza injili ya Bwana.
Ya, swala kama hilo, upande mwingine niseme ni kweli, siweze nikakataa, kwa sababu tunachokifanya si kwamba tunakurupuka, bali tunachokifanya na lazima ya kufanya jambo lazima tumuulize Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu anasema hakuna jambo lolote anaweza kalifanye kabla hajafunulia watumishi wake ambao ni manabii. Na yule mtumishi ambaye ametamani kwenda naye huko, ni kweli si kwamba ni vibaya au si kwamba ni vizuri, lakini kikubwa zaidi lazima kwanza tutamuuliza Roho Mtakatifu wakati safari itakapowadia, kile ambacho atakachoamua au atakachokisema Roho Mtakatifu basi itakuwa ndo hivyo. Kwa sababu mtu anaweza kapanga ataenda na mtu mwingine sehemu fulani, ukawa ukajikuta kwamba yule mtu kwanza hamko tena kwenye section moja au kwenye mlengo mmoja, yeye yuko pande mwingine. Na maandiko yanatuambia nini? Inasema ya kwamba watu wawili hawawezi wakatembee kwa pamoja wasipopatana. Aha, ina maana ikiwa hatua ipo ya kutoka mahali na kwenda mahali, lazima kuwepo kwanza mapatano fulani. Na yale mapatano yanaweza kuwa ni mapatano mema au yasiwe mazuri pia. Lakini pamoja na Roho Mtakatifu atatufunulia. Roho Mtakatifu atakapotuambia imempasa aende na yeye, ataenda na yeye. Na ikiwa Roho Mtakatifu asema haimpasi kwenda na yeye, basi na maana hawezi akaende na yeye. Ya, hicho ndo naweza nikakiongee kuhusu safari yake.
Lakini wakileta mchango wote ule kuhusiana na swala hilo hapo ambayo wanazungumzia kuhusiana na kwenda, akaleta tu pesa yote ile akasema sisi pesa yetu hii hapa ambayo tuliwahi kuishi na rafiki yetu vizuri na tukakaa naye vizuri, japokuwa baada ya muda fulani ikaja kutokea, lakini tumeleta mchango wetu huu ambao ni huu hapa, tumekuja kuweka kwa mzee, mzee atamkabidhi ndugu yetu ili safari yake iende vizuri huko ambapo anaenda. Mzee wangu, hela hiyo hapo unaweza ukaikubali?
Ya, ni kweli maandiko yanasema kwamba misho ya nchi itakuwa ni miliki yetu na mataifa atakuwa ni urithi. Yule atakayeguswa kulingana na safari ya mtumishi Majaliwa kwenda Kongo kupasha ujumbe wa Yesu Kristo kwa nafsi ambayo yeye mtumishi Majaliwa aliwahi kuzipotosha, atakapoleta mchango kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ule mchango ni halali kupokelewa. Ni halali kwa sababu nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni hicho ndicho naweza nikakijibu kulingana na mchango. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwa yule ambaye anaendelea kututazama au kutusikiliza, pamoja na hatua ya safari ya mtoto ya kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo mahali alipofikafika na kupotosha mioyo ya watoto wa Yesu, kwa yule atakayeguswa na ujumbe huu, niombe achangie angalau mchango, kwa sababu kazi ya Mungu iendelee mbele. Asiwe na hofu wala shaka, kwa sababu zamani nilikuwa nikimuita mtoto, lakini kwa sasa nakuwa ni mwana. Ninamwamini kwa viwango asilimia kubwa. Kwa hiyo sina hofu, na yule atakayeguswa na Roho Mtakatifu achangie safari au achangie kulingana na kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu zidi kuimarika.
Ndio.
Asante.
Asante sana mzee wangu.
Asante, ubarikiwe sana.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na hapa nilikuwa na baba yake na mtumishi Majaliwa, na tuliongea mengi tu. Kama ulianza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una sub, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.